Jumamosi tulivu kabisa tarehe 10 mwezi wa 10 2020. Basi nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema majeruhi ya muondoa John Bocco Taifa Stars. Na habari nyingine katika gazeti inasema Pogba sema ni ndoto yangu kuichezea Real Madrid. Kocha mpya atakiwa kuipa Yanga ubingwa. Azam FC atoa ufafanuzi Chirwa kutemwa timu ya taifa. Zuchu aweka rekodi nyingine tena kwenye muziki. Rekodi gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kwa daima likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Diamond, Kiba, Harmonize ni shangwe tupu. Dr. Shein azindua kitabu cha soka. Zuchu amteka Paula. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema kikapu kurasini hit ABC ni kufa au kupona RBA. Taifa Stars wababe wa Burundi kwa miaka 49. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga Kaze mambo safi. Anatarajiwa kuwasili nchini mapema kuiwahi Prisons kubadilisha mfumo. Stars Burundi tambo kibao. Pogba asema ndoto yangu ni kuchezea Real Madrid. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema JPM ashusha neema michezo na sanaa. Rayvanny amfagilia Diamond. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Simba Azam kuwasha moto leo. Miaka 5 ya maisha ya Magic Bongo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Stars tayari kuivaa Burundi. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Magufuli asema tumechoka kuitwa kichwa cha mwendawazimu. Sioaba Dube bora zaidi Septemba. Pogba ajipeleka Real Madrid. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Manula ahidi shangwe Stars. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yapindua meza kibabe, kibao cha wageukia Yanga. Kirafiki kesho Jumapili, Tanzania versus Burundi saa 10 kamili jioni kwa Mkapa. Mziki wa Kaze apewa jeshi 11 la ushindi kutua kambini Jumatano. Ni huku Yanga ikiwa inashika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Stars ni bonge la show. Na habari nyingine nasema Cavani bala Ken Mo Salah ni kuisoma namba 2. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inasema Pogba kuliamsha, awataja tena Real Madrid. Edward Mendy atibua hesabu Chelsea. Na hapa kuna wachezaji ghali zaidi Manchester United akiwepo Pogba, Maguire, Lukaku, Di Maria, Wan-Bissaka, Freddy, Fernandes, Matic, Van de Beek na Mata. Hawa ndio wachezaji ghali kabisa ndani ya klabu ya Manchester United. Na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Bwalya ang'atwa sikio. Kuna jambo anatakiwa kulifanya mbele ya macho ya bosi wa GSM. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Edo asema Arsenal tuna njaa ya taji la EPL. Lamine akabidhiwa kesi mpya ya Morrison. Na habari nyingine nasema kazi yatumia dakika 90 kumaliza kazi Yanga. Stars waahidi ushindi kesho. Man United, Chelsea, Arsenal vilio. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Tambo afichua siri za kocha mpya Yanga. Na habari nyingine nasema kiboko ya Manula mambo safi Yanga. Sven ataja nyota wanne wanaibeba Simba.
Mugalu aimaliza Yanga Sports Club mapema. Taifa Stars wasema tunawapiga Burundi, tunaandika rekodi. Kaze aibua utata mpya Yanga. Ni upi huo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na katika upande wa burudani tunalo gazeti moja tu la Risasi likipambwa na habari kubwa inayosema Baba Zuchu amwaibulia msala Mondi na Wolper atoneshwa kidonda cha moto. Ni gazeti la Risasi likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 10 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.